Jambo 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 tena Wakongomani wote. Ndiyo, ni kiongozi Makanaki Kasimbira John na wasalimia katika jina la Yesu Kristo Mwanazareti. Ndiyo tunasema asante kwa maana kuna kinazidia Mungu, kwa maana Biblia inasema ni kushukuru Mungu kwa kila jambo. Nasi tunaendelea na kushukuru Mungu kwa yote Mungu anapotufanyizia, sio mwanadamu, ni Mungu. Napenda kuambia Wakongomani wala wazalendo wote katika jina la Yesu Kristo, tutoshe boga na tusiogope. Tushimame imara kama vile bendera. Yaani vita sio vyetu, vita ni vya Bwana, yaani vita ni vya Mungu. Napenda kuambia Wakongomani wote, wazalendo wote, serikali nzima ya Kongo, vita sio vyetu, vita ni vya Mungu. Ni mimi kiongozi Makanaki Kasimbira John nawaambia vita sio vyetu, vita ni vya Mungu. Wakongomani wote wakiwa nchi za nje, wakiwa kwenye nchi ya Kongo, wa baba, wa mama, wa kaka, wa dada, watumishi wote, wa pastere, wachungaji, waskofu, wa padri, wa shemasi, wainjiliste, waombaji, mupige tu magoti na muendelee tu na kumwomba Mungu, kwa maana bila maombi yenyu hakuna mahali tutania kuwa. Lakini Mungu anapenda tu ni maombi, na Mungu na silaha ya Mungu ni maombi. Tuombe tu Mungu, naamini hakuna kitu kene wale wavamizi wa nchi ya Kongo watafanya. Hapana. Hii ni Sud Kivu kabisa, hii ni zone ya Uvira, hii ni zone Mwenga, zone Fizi, hii ni Kongo kabisa. Kitu napenda kuwaambia wazalendo watoshe boga, wazalendo watoshe tamaa ya fujo, watoshe mambo ya chuki, watoshe mambo ya wivu, watoshe mambo ya fitina. Yaani tukamatane bega kwa bega, tufanye kazi. Vita ni vya Mungu, tutoshe boga, mupigane, mshimame imara, musiogope kitu wala tusiogope kitu hata kitu hiki kimoja, wala hakuna kitu kenye kitatushitua wala kushituka. Hapana, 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 hapana. Kitu nawaambia, tushimame imara, tushimame imara, tusisikie mabari wa ovyo ovyo. Mungu anasema msiogope, kwa maana vita ni vyake. Vita ni vyake, na adui ataona mshangao. Kama adui wanakuja 1000, wala adui kama balikuya 1000 wala balikuya 200,000, wasiogope, wakubali na wasisabu kitu, waongeze tena ingine majeshi kuyene banaleta pale Kamanyola. Ni mimi kiongozi Makanaki Kasimbira John ndio nawaambia. Mie nawaambia katika jina la Yesu Kristo mwa Nazareti, na Mungu atusamee kwa makosa, kwa mabaya tunapomkosea. Mungu atusamee na mabaya yote tunapokoseana. Ila nawaambia katika jina la Yesu tushimame imara, tutoshe boga. Adui wa Kongo, wa adui wa Kongo M23, kama mulikuya 200,000 wala 1,000, 500,000, muongeze tena vengine, ndo muangalie kwanza pale Kamanyola, kama mwendo mtakuwa bingi kuzidia ile pori ya Kamanyola, ndo mujitoe sasa, mushimame mpigane vita. Lakini bila vile, ole kwenyu sana. Hatutaki fujo na Rwanda. Rwanda itoshe majeshi yake Mkongo pale, njo sasa munasikiaka kama muliona miracle ya Daudi, ya Yoshua, ya Gideoni, ya Daniel, ya Musa, ndwene sasa mtaona pale na ndwene isha kuwa pale. Asante, Mungu atubariki. Mutoshe boga wazalendo. Kila yoyote anajua ni kiongozi alitoka Mwenga anakia pigania route numero 5 kurenforcer kiongozi Nyerere, kurenforcer kiongozi Kamama, kiongozi Mamadu, kiongozi Kashumba, kiongozi Rene, kiongozi Makanaki Kasimbira John Kadanda. Vraiment tushimame imara, tupiganie hiyo vita ya plaine. Kiongozi ya Kutumba iko pale, kiongozi Kamama iko pale, kiongozi Makanaki iko pale, kiongozi Rene iko pale, kiongozi Nyerere iko pale, kiongozi Ngoma Nzito iko pale. Naamini kuna kitu kene kinataka fanyika pale. Kiongozi Lamu iko pale, Akiwa pale Bwegera. Naamini kuna kitu kene kitafanyika pale Kamanyola, kuko miracle ne Mungu anataka onesha pale katika jina la Yesu. Ila ule wa roho mubaya na mwingine atupe mbali, ule wa roho mbaya na mwingine atupe mbali, ule anajua ngali na roho mbaya na mwingine kuharaka, baombane msamaha, baombane msamaha, kwa maana viongozi hawawezi kuwa na roho mbaya kuchukiana, hapana. Baombane msamaha kwa haraka, kwa haraka, na bapatia minite mbili wa viongozi wote, mwenye na yuko na chuki na mwenzake, balikuwa napigana masase, balikuwa nakosana, baombane msamaha basi, basi chunge o Makanaki ndo abaite, o Yakutumba abaite, o Rene abaite, o mwingine ndo abaite na fulani na fulani, o Nyerere kama manani, hapana. Kila mtu aite mwenzake, bakutanane, baombane msamaha. Kazi inafika sasa, na adui aone miracle ya mzalendo, adui aone miracle ya Mungu yene Mungu anafanyiziaka wakongomani wala wazalendo pale Kamanyola. Asenti, Mungu atubariki, mshimame imara kama vile bendera. Wa baba, wa mama, wa kaka, wa dada, mfanye kazi zenyu. Ule mchuruzi wa mafuta afanye, ule mchuruzi wa majiwa churuze, mchuruzi wa mabenye mandimu, mchuruzi wa mai, wa machuma, wa pesa, yani ba changer, yani ba montare, ba dariste, kila mtu ba mavideo, kila batu bafanye kazi zabo katika jina la Yesu, na kazi zifanyike na bila boga na mashaka. Msiogope vita, kwa maana vita sio vyetu, vita ni vya Bwana, vita ni vya Mungu. Naamini Mungu atatushindia katika jina la Yesu. Yoyote mzalendo ana roho mbaya na mwingine atupe mbali. Yoyote mzalendo anatishika na wizi, atupe sana ile pepo ya wizi iko nayo, pepo ya kunyang'anya vya batu, pepo ya kulogota logota hovyo, pepo ya kuintimide batu, pepo ya kuvamia batu, atupe ile hewa, atupe ile hewa, atupe ile hewa haraka sana. Kila mtu ambane msamaha, mjongee yoyote ya kuwa kufro ajongeye kufro, na wene kupanda kufro za milima bapande barenforce benzabo kule kote kumilima. Naamini Mungu kuna kitu kene Mungu anataka fanya katika jina la Yesu. Kama mionaka gisi adui silaha zake zote zina kare zote, marhaba, mtone hiyo miracle sasa hapa kesho mtaiona, mtaiona vis-a-vis kabisa, visuele kabisa, fare afare katika jina la Yesu mtaiona tayari. Hiyo ndio naisukuma. Niko hapa Luvungi, niko hapa Luvungi katika jina la Yesu. Ni mimi kiongozi Makanaki Kasimbira John ndio natuma hiyo message. Hiyo message naifungia pale. Message ya pili napenda kuambia hivi, wale wote wafanya siasa, hatupendi madesordre ya kuchanganya ba leader, ya kuchanganya bazalendo, ya kuchanganya vichwe wala ba seigneur de guerre. Muache mapolitike yenyu ya hovyo, muache mapolitike yenyu ya hovyo kuchanganya centre ville ya Uvira. Muache ba commerçants bafanye kazi zabo na amani, muache bale bale batu wanafanyiaka batu kutafuta ile kidogo kidogo, batafute na amani, kwa maana sipendi desordre. Juu wakati fujo tatoka hapa Uvira kwa bachuluzi, wala bwizi naendelea hapa, wala mnaendelea na kunyanyasa watu, hakuna seigneur de guerre yoyote mwene atashimama imara. Kuna bamingi batarudisha matako nyuma, banaanza kuwa ni Makanaki ndo mwene Uvira, Makanaki ndo mwene Uvira. Uvira mnasababu kama ni yetu sie bote, ndiyo niko kiongozi, niko kiongozi na komande mji ya Uvira, lakini mjue kama tuko ba viongozi ba mingi bene kufanya madesordre, lakini muache batu na amani, muache batu na amani. Sipendi mtu akuderanger batu ya kalibira, yani batu ya petrole, musibanyanyase kabisa. Acha kila mtu atoshe pesa yake na amani na kimya, juu ile recette natokaka pale kuba petrolier pale, ile pesa haiko recette ya serikali, hapana. Serikali iko na recette yake kabisa, ene kuenea taxe zake, na zile taxe abatoshe hata nusu, hapana. Hiyo recette abatoshe hata nusu, hapana. Iko na taxe zake, abatoshe hata senti moja. Napenda kujulisha na serikali nzima ya Kongo, ile yene banatosha ile ni courage yene banapatia muzalendo. Na hata Fizi, hata Fizi nako zone Fizi kuko mataxe iko pale ya serikali iko pale pale, kuko ingine kidogo yene banatosha ya courage banapatia bazalendo mzone ya Fizi. Zone ya Fizi iko na yake sabuni yene baraia ya Fizi banatoa. Uvira kuko kidogo ya aigusi kutaxe ya serikali yene batoto ya Uvira wachuruzi wanatosha kwa ajili mzalendo ya Uvira kwa napata kidogo kidogo. Sasa namna gani mwe bafanya siasa muko mnafanya kitu ne balideri abayui? Mimi Makanaki nasema sitaki kuturubule batu, sipendi.
Kutroubler batu. Kama sio vile, nitatosha décision ya mwisho kuba commerçants na hakuna mtu ataleta zile désordre hapa muji ya Uvira. Ile nabambia ni ukweli, ni ukweli. Niko na shida kuitisha viongozi yote hapa bene biko mu zone ya Uvira, kiongozi Nyerere, kiongozi Kashumba, kiongozi Ilunga, kiongozi Kamama, kiongozi Rene, kiongozi Kashumba, kiongozi Makanaki Kasimbira John, wale wa viongozi tutawaitisha na tutajongeleana, tutaongea kitu kya maana kama vile wa leader wa zone ya Uvira, kama vile wazalendo, kama vile wa seigneur de guerre mu zone ya Uvira. Sipendi madésordre mu zone ya Uvira, sipendi madésordre ile kunyang'anya batu magari zabo, ile juu kuna mama mwe mwana anajitokeza aseme oh, kuko kiongozi wa bazalendo mwana alinyang'anya gari, murudishole mama gari yake tena bila kuzarau. Ile nabaambia ni ukweli, ile nabaambia ni ukweli. Tuacha tuko hapa jua kunyang'anya batu na ile kuvamia batu, tujimaîtriser. Kama banakuambia pano mtu yuko mwerere, ifo unaenda naye na maîtrise, unamuuliza na maîtrise, unamgérer na maîtrise, anakupatia ukweli message yake yote, naona mwambia mambo yake yote gisi iko, mnaongea chini kwa chini. Hapana kuvamia batu mahotele, hapana kuvamia batu magari yabo, hapana kunyang'anya batu, hapana kudéranger batu oh hivi na hivi, hapana. Sitaki ile madésordre mumuji ya Uvira. Mimi napenda kuwaambia vile kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tupendane na tuwe na upendo, lakini msifanye masiasa yenu ya kuvuruga batu hapa na macoalition coalition zenye hazina kichwa na migulu. Leo macoordination hii macoordination yenyu muko natafuta kuchanganya watu ni ya kwenda wapi? Mukamate masilaha msongamane mobote na macoordination yenyu yende kule ku champ de bataille. Hatupendi masiasa ya kuchanganya ba leader hapa wala ya kuchonganisha ba seigneur de guerre. Hatupendi kabisa, tupendi kabisa, sipendi mimi Makanaki. Hapana, tuko wa opérateur, acha tufanye kazi na duwe ajione ye peke, kwa maana kama hapa zone ya Uvira, zone Mwenga, zone Fizi kuko ba leader, kama kuko bichwa na biko eko masikio ya mbuzi nasikiliaka mchungu na watajisikilia eko wenyewe katika jina la Yesu. Acha ile recette iko inaonekana hapa Uvira, wazalendo ipatikane na kimya, ile iko inapatikana mzone Fizi na kimya, wa zone Fizi wakule ile ya kwabo na amani ya zone Fizi, zone ya Uvira naye kule na hapo na kimya na zone ya Uvira. Tusikamatane madésordre wala tusizarolishane wala tusipate kusikiana mubaya, hapana. Ile ni mimi Makanaki Kasimbira John ndio napanza hiyo sauti katika jina la Yesu. Courage wazalendo wote, courage wakaji wa Uvira, courage wa baba, wa mama, wa kaka, wa Kongomani wote. Mungu abariki na rais wetu Tshisekedi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amena.